Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo BBC imezuru moja ya hoteli nchini Rwanda ambapo wakimbizi wa Uingereza wanatarajiwa kupokelewa baadaye. Mamia ya wakazi katika mkoa wa KwaZulu Natal walazimika kuyahama makazi yao kutokana na mafuriko mapya yanaendelea kushuhudiwa nchini Afrika Kusini. Kisha tunapigia msasa suala la ukosefu wa usalama wa kazi Afrika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masalamu popote ulipo, karibu katika toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telinas Moshigadi. Tuzungumzie suala la wakimbizi Afrika ambapo shirika la kimataifa kuhusu wakimbizi linakadiria kuwa kufikia sasa watu milioni 1.9 raia wa Afrika ya Kati wametorokea makazi yao. Hii ni thuluthi moja ya jumla ya watu katika nchi hiyo na ndiyo idadi ya juu zaidi kurekodiwa barani humu. Uganda inahifadhi zaidi ya wakimbizi milioni 1.4 na imepokea takriban dola milioni 41 mwaka huu, ikiwa ni asilimia 5 ya jumla ya fedha zinazohitajika katika kipindi cha mwaka 2022 kukidhi mahitaji ya wakimbizi. Kwa hivi sasa Rwanda inagonga vichwa vya habari na kutia saini mkataba na Uingereza wa miaka 5 ili itoe hifadhi kwa wakimbizi. Shughuli hii itagharimika ama itagharimiwa na Uingereza kwa thamani ya dola milioni 150. Hatua hii imekosolewa na wengi. Tuelekee Rwanda ambayo itapokea wakimbizi 50 kutoka Uingereza mwishoni mwa mwezi huu kama sehemu ya makubaliano ya serikali za nchi hizo mbili. Makubaliano haya yamekosolewa vikali na kutajwa kuwa yenye ukatili. Mwandishi wa BBC Ann Soi na maelezo zaidi kutoka Kigali.
And we've got a swimming pool, a conference hall, a lobby, a restaurant.
Haya yatakuwa makao ya wahamiaji waliochaguliwa na serikali ya Uingereza, sio wao wenyewe. Hii ni hoteli ya Rouge by Desir, moja kati ya hoteli kadhaa mjini Kigali itakayopangishwa kuwahifadhi wahamiaji. Jackie Uwamungu ni meneja hapa. Hana taarifa za kina kuhusu makubaliano, lakini anasema watakuwa tayari mpango huo utakapoanza.
We start hosting visitors.
Tutakapoanza kuwapokea wageni kutoka Uingereza, hatutachukua wageni wengine wa nje, hasa inapokuwa kundi kutoka sehemu moja.
Kwa zaidi ya miongo miwili sasa, uchumi hapa nchini Rwanda imeendelea kukua na wananchi wanapata manufaa. Hata hivyo, wanaharakati wameendelea kuikosoa serikali kutokana na rekodi yake ya haki za kibinadamu.
Rwanda is a country
Rwanda imekuwa ikivunja sheria, taratibu na itifaki zinazohusu wakimbizi na imewatesa wakimbizi wake ndani ya nchi yenyewe.
abused refugees in its own country.
Tuhuma ambazo serikali imekanusha.
There's nothing wrong with Rwanda.
Hakuna matatizo na rekodi ya Rwanda kuhusu haki za binadamu, haijalishi mashirika haya ya kigeni yanasema nini. Sisi pia tuna utafiti wetu na miongozo inayozungumzia jinsi gani Rwanda ni salama. Tumepiga hatua kubwa sana katika miaka 28 iliyopita. Wananchi wa Rwanda wana imani na serikali yao. Tuna watu wanaokuja kuishi hapa kwa uamuzi wao, na tunajiona wenyewe kuwa ni nchi ya wahamiaji.
Kuthibitisha hilo, tulialikwa kutembelea kambi ya mpito dakika 90 kwa gari kusini mwa Kigali. Inaendeshwa na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa. Karibu wakimbizi 1,000, wengi wao raia wa pembe ya Afrika, waliletwa hapa kutoka Libya. Wengi wao wamepata makazi Ulaya ama Marekani katika kipindi cha miaka 3 iliyopita.
They put us in prison like underground.
Zemin Fesaha mwenye umri wa miaka 26 atajiunga nao hivi karibuni. Anasema alifungwa gerezani, amevumilia mateso na akaponea chupu chupu kuzama baharini akijaribu kutafuta maisha bora.
I will go to Canada.
Nitakwenda Canada, nasubiri tu kusafiri. Kwangu mimi sijui, kama nilivyokuambia, ningependa kwenda Canada, lakini Afrika sijui, sina uhakika.
Would you take it? Sasa amekaribia kufikia lengo lake. Kama ilivyo kwa wahamiaji wengi, lengo hilo ni kwenda nchi mojawapo za magharibi. Wasingependa kuishi Rwanda. Na hilo limezua maswali kuhusu makubaliano ya Uingereza na ikiwa yatasuluhisha tatizo la uhamiaji haramu.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mamia ya watu wamehamishwa hadi maeneo salama baada ya mvua kubwa kusababisha mafuriko katika mkoa wa KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini mwishoni mwa juma. Mafuriko ya hivi punde yanajiri takriban mwezi mmoja baada ya eneo hilo kuharibiwa na mafuriko ambayo yaliyosababisha maafa, ambapo watu 435 walipoteza maisha yao huku takriban watu 7,000 wakilazimika kuyahama makazi yao na kuharibu miundombinu yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 1.5. Alafu Hassan Sheikh Mohamud ataapishwa rais kama rais wa kumi, kumradhi, rasmi kama rais wa 10 wa Somalia katika mji mkuu Mogadishu Jumatatu. Rais huyo wa zamani ameahidi kuzingatia usalama, maridhiano na msamaha wa madeni wakati wa siku zake 100 za kwanza madarakani. Alafu mkuu wa shirika la fedha la kimataifa ameonya kwamba uchumi wa dunia unakabiliwa na mgogoro huku vita vya Ukraine vikiendelea kuzidisha athari za janga la COVID-19. Kulingana na Haiti's Kristalina Georgieva ni kuwa kukatizwa kwa biashara, mkato mnyororo wa usambazaji wa chakula na nishati kutafanya ulimwengu kuwa maskini na hali kuwa mbaya zaidi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde. Tunapigia msasa swala la ukosefu wa usalama wa kazi Afrika. Haya, biashara nyingi zimekuwa zikipokea shinikizo za kiuchumi katika muda wa miaka miwili iliyopita, jambo ambalo limekuwa na hatari kubwa katika uwepo wa usalama wa kazi. Shirika la Kazi Duniani linakadiria kuwa janga la COVID-19 limewasukuma karibia wafanyakazi milioni 5 na familia zao katika lindi la umaskini kutokana na hatua ya kupoteza masaa ya kufanya kazi. Kuna zaidi ya watu bilioni na katika mwaka 2020 zaidi ya asilimia 6 ya nguvu kazi hawakuwa na ujira japo walikuwa wakitafuta ajira. Uwepo wa kazi thabiti ni muhimu kwa afya njema ya kiakili kwetu sisi na inakuwa kielelezo chema ukichukua mfano wa Togo ambapo kazi ya umma zina umaarufu mkubwa kutokana na kwamba zina uhakiki wa usalama. Aidha, mwaka 2019 Wizara ya Kilimo ilipotangaza nafasi za kazi 1500 walipokea zaidi ya maombi 25,000. Kutoridhika kwa kazi kumesababisha hatua ya wengi kujiuzulu kazini ulimwenguni kote. Nchini Afrika Kusini, waliojiuzulu waliongezeka kwa asilimia 16 katika sekta zote. Na kama ilivyo ada, tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora, unafanya nini ili kuzuia hatua ya wafanyikazi wako kujiuzulu kazini? Tusikize njuga zao.
Mikakati ambayo makampuni yamekuwa yakijiwekea kuhakikisha mfanyakazi au mtumishi anadumu kwenye ajira ni pamoja na kuwekeza kwa mfanyakazi mwenyewe, kwa maana ya kwamba kumpatia elimu, ujuzi na maarifa ili aweze kudumu kwenye kazi yake kwa muda mrefu.
Mojawapo ya mbinu ambazo tunatumia kuwatunza wafanyikazi wetu ni kuwazawadi kulingana na kazi ambao wanafanya. Pia tunapeana benefits zingine kama za afya na pia za usafiri. Iwapo mfanyikazi anatoka mbali, tunapeana kiwango fulani kila wiki kulingana na kazi pia ambayo mfanyikazi anafanya.
Je, unahisi usalama gani katika nafasi unayoshikilia kazini? Labda ushawahi kufikiria kujiuzulu na kujitosa katika biashara. Tupo mitaani kwa uhondo zaidi.
Mimi ni Fatma Abdallah na niko hapa katika mtaa wa Sinza Mori jijini Dar es Salaam kutaka kujua, je, vijana waliopo kwenye ajira, yani walioajiriwa, hivi wanafurahia kazi wanazozifanya na hivi wamewahi kujitafakari au kuwaza kuacha kazi wanazozifanya na ni kwa nini?
Kazi nimeifanya kwa muda wa miaka 4, naipenda, inanipa kulipa ada, kuwatumia wazazi wangu nyumbani na matumizi yangu mengine. Kwa jinsi ninavyokaa na bosi wangu, ananijali, ana upendo, ananishauri vitu vizuri, nikiumwa ananihudumia vizuri kama mwanae, na nikimwomba ruhusa ya kwenda sehemu fulani ananipa, naenda na narudi, maisha yanaendelea. Kazi ambayo nafikiria nikiacha hii kazi nipambe maharusi, hiyo ndo kazi ninayoifikiria kichwani kwangu.
Raha ya kujiajiri, unapata uhuru wa wewe mwenyewe kufanya kitu ambacho unakipenda kwa moyo wako, kwa muda wako, kitu ambacho hakina limit, ni wewe mwenyewe utakuwa limit. Ikitokea nafasi ya mimi kufanya kitu kingine ama kufanya kitu ambacho nahitaji mimi mwenyewe kufanya binafsi, nitaenda kufanya.
Napenda kujitegemea pia. Napenda na mimi siku moja nifungue kampuni, nitengeneze brandi, hususan najua jamii inahitaji vitu vingi kwenye sekta mbalimbali. Kama mimi napendelea fashion, designing. Kwa hiyo yeah, nategemea kufanya siku moja.
Naam, tumepata kauli ya waajiri kuhusu swala hili, lakini je, wanaofanya kazi wana yapi kuyasema kuhusu wanachotaka kutoka kwa waajiri wao? Tumsikize Elizabeth Njeru, meneja wa nguvu kazi kutoka Econ.
Wanataka kuwe na ule ufahamiano kwamba mwajiri anaelewa kwamba isipokuwa kazi ambayo anaifanya kila siku, pia ako na maisha yake mengine kando ya kile ambacho anachokifanya. Kwa Kiingereza tunaita hii work life balance. Na bila hiyo, wafanyikazi wengi wanaondoka kwenye kazi zao, wanaenda kutafuta kazi kwingine ambako wanahisi kwamba watakuwa wakielewana vizuri na waajiri wao.
Unawezaje kufaidika zaidi kutoka kwa kazi ile ambayo wewe unafanya?
Cha muhimu kwa kila mwajiriwa anafaa kufahamu kwamba anafaa kuketi chini na meneja wake, wakuwe na uelewano kuhusu mikakati ambayo wanafaa kufanya kazi. Kwa hivyo ukielewa hicho, unafaa kutafuta kile ambacho tunakiita upskilling. Isipokuwa kile ambacho mwajiri wako amekufanya umepatiwa, unafaa pia wewe ukuwe na the initiative ya kuendelea kufanya kingine zaidi ya kile ambacho unafaa kufanya.
Naam, ikiwa mtu anafikiria kwamba hii si kazi ile ambayo anataka kuendelea nayo na anataka kuiacha, labda anapaswa kuzingatia nini kabla hajafanya maamuzi kama hayo?
Kwanza anafaa aketi chini na meneja wake, uelewane, amweleze kwa nini anaona kwamba ile kazi anaifanya si kile ambacho anachokitaka. Ukishaongea na meneja wako, meneja wako anaweza kupa mikakati, anaweza kuambia mnaweza elewana nini ambacho kinaweza badilika. Na ukiona kwamba hakuna kitu ambacho kinabadilika, unaweza tafuta wale ambao kwa Kiingereza tunawaita mentors. Uketi chini naye mwelewane, anaweza kupatia ushauri mwema kuhusu kile ambacho unaweza kifanya na kutafuta kazi. Ukitaka kuondoka kwa kazi yako, kwanza tafuta mawaidha kwa wale ambao wamekuwa kwenye industry yako kwa muda mrefu.
Na iwapo ilikupita sasa hii huenda ikakuacha kinywa wazi. Wanawake nchini Kenya anatafuta mtu wa kumpa mbegu ya kiume, anasema yupo tayari kumlipa dola 450. Kliniki za uzazi nchini Kenya hutoza bei ya chini ya dola 250 kwa mbegu za kiume. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Ni Telidas Mwashigadi, Mola kiridhia. Hadi wakati mwingine.